Akifungua mkutano wa siku moja juu ya kujadili rasimu ya mkataba wa huduma za nyumba uliofanyika Raha Leo, Bi Riziki Jecha Salim amesema maendeleo yanakuja kukiwa na ushirikiano mzuri kwa viongozi na jamii kwa ujumla, hivyo ni vyema kila mmoja akawa muwazi. Amesema ili kuondoa changamoto zinazowakabili katika mitaa yao pamoja na kuzitunza nyumba za maendeleo wanazoishi, hawana budi kufuata sheria za shirika la nyumba.
Tunategemea kwamba mkataba huu baada ya kufanya kazi watu watazidi kupata uelewa na shirika litapata kufanya kazi zake kwa uweledi zaidi kwa manufaa ya nchi yetu.
Akiwasilisha mada juu ya mkataba wa huduma kwa umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo, kaimu mkurugenzi utawala na rasilimali watu kutoka shirika la nyumba Zanzibar, Bi Mwantum Ramadhan Musa, amesema wajibu wa mkataba ni pamoja na kutoa taarifa sahihi kwa wakati na kutoa huduma bora kwa walengwa.
Shirika la Nyumba la Zanzibar limeanzisha mkataba wake ili kuweza kutoa huduma bora na unalenga kutoa ushirikiano na kudumisha maelewano mazuri ya kikazi kati ya shirika na wataka huduma.
Washiriki wa mkutano akiwemo sheha wa shehia Raha Leo Bi Mwana Khairi Sultan na Bwana Mohamed Muhairi sheha wa shehia Mnazi Mmoja wameomba watendaji wa shirika kutoa taarifa kwa masheha pindi wanapotoa mikataba kwa wapangaji ili kuepusha usumbufu.
Itengezwa huo mkataba iandikwe sasa sehemu hapa pa sheha atie saini. So unapewa kikaratasi, ukimrudisha anaandikiwa kiduchu pale pa kuandika.
Naliomba shirika lituchapishie orodha za nyumba zake, hususan sie masheha tulio eneo hili la wilaya ya Mjini.
Mpangaji wa nyumba za maendeleo Michenzani ndugu Othman Kibwana amelitaka shirika la nyumba kuimarisha mazingira ya nyumba za maendeleo kutokana na kasi ya mabadiliko ya miji.
Matengenezo ya nyumba za kwa ndani tunamoishi sisi tutajitolea, lakini kuna wale matengenezo makubwa ya nje kimazingira kutokana na mabadiliko ya mji, basi tujitahidi majengo yetu tuyaboreshe.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.